Kwa hiyo iman ni nguzo, lakini zile nati za kuithibitisha nguzo ile au vile vyuma nondo na ile zege ya kuthibitisha imani ile ni al-amalu as-salih, amali njema. Amali njema ni ipi? Wengi labda wanadhania amali njema ni kusali, kufunga, kwenda Maka, kutoa zaka, kwa maana zile nguzo za Uislamu. Lakini amali njema duara lake ni pana sana. Kwa hiyo amalu salih, wanasema wenye elimu zao, ili amal iitwe amal salih, kwanza iwe na ikhlas ndani yake. Anatoa, kuna ikhlas ndani yake. Anasomesha, kuna ikhlas ndani yake. Anasaidia, kuna ikhlas ndani yake. Anasoma, kuna ikhlas ndani yake. Chochote atakachokifanya mwanadamu basi kuna ikhlas ndani, hata kama atakuwa anaondosha adha fi tariq, imatatul adha fi tariq, labda jiwe au ganda la ndizi analiondosha, yu'tabaru amalan salih bisharti kwamba analifanya kwa ikhlas. La pili, an yakuna fi ma yurdi Allah, iwe amali hiyo katika yale ambayo yanamridhisha Allah. Ikiwa halimridhishi Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo haizingatiwi kwamba ni amal salih. Kwa hiyo mtu anaweza akaenda kusali, lakini sala yake hakuna ikhlas ndani yake, hajasali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kasali labda mtu kamvuta tu ndani msikitini kasali, au kasali labda kuna harusi, au kasali labda kafatana na mtu kaona haya kwamba yeye kaingia msikitini, hakuingia, hakwenda kusali kwamba mimi nakwenda kusali kutekeleza ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sala asili yake ni amali njema, lakini sala ya huyu itakuwa sio amali salih, kwa sababu ndani yake hakuna ikhlas wala hakuna kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ya tatu, an ya'mala ta'abbudan lillahi ta'ala, afanye kwa kutekeleza ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na watu isipokuwa waniabudu. Kwa hiyo kile anachokifanya anafanya kwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, katika mazungumzo yake, katika mwenendo wake, kuishi kwake na watu, yote anayafanya lillahi ta'ala. Hivyo vitahesabika ni amalun salih.